Ushaingia kwa nyumba ya mwanaume ukasikia harufu ama nyumba yenye mwanaume yuko ama hata kama ameoa, akitoa viatu ama ile nyumba inakuwa iko na harufu ambayo huwezi stahimili we kama mgeni ama we kama mwanamke umeenda kutembelea chali yako. Sababu kuna wanaume ambao tuko very ignorant. Kuna wanaume ambao hawajali, hawajijali, ambapo akitoa viatu ni harufu ambayo hauwezi kaa pale ndani. Kuna watu ambao wanashinda na viatu the whole day kwa sababu ya zile socks ambazo tunavaa. Kuna zile socks ambazo ziko zinachangia mguu kusweat. Na kuna zile viatu ambazo haziwezi zika breathe, zina cover mguu kabisa. Sasa ukivaa hizi viatu uvae socks, zinasababisha mguu kusweat, mguu inanuka, unashinda na mguu the whole day ndani ya viatu. Ukirudi kwa nyumba, wewe huyo umevaa sandals ambazo ziko closed. My brother, the moment una realize kuna harufu ambayo si ya kawaida kwa mwili wako ama kwa mguu wako, ukirudi jioni kwa nyumba baada ya siku mzima kusweat up and down, toa viatu, ingiza, tumbukiza miguu zako kwenye maji baridi yenye iko na chumvi. Osha mguu wako na sabuni, pitisha vidole vyako katikati ya zile vidole ya miguu. Ile socks ambayo ulikuwa umevaa ioshe, usirudie kuvaa hiyo socks. Zile viatu ambazo ulikuwa umevaa zianike, usirudie kuvaa hizo viatu, wacha zikauke, vaa viatu vingine. Ukisha kausha miguu yako, chukua kitambaa ambayo ni ya cotton, pitisha kwa vidole vyako, kausha kabisa. Weka miguu yako kwenye meza ama kwa stool pale, zivute, zipunge hewa, ama ikiwezekana nenda pale nje, wacha miguu yako ivurute hewa vizuri. Ukiwa uko na GV, kama miguu yako imekauka kabisa, paka vidole vyako GV. GV hukausha. Kama kuna cracks kwa miguu, GV inakausha pale, ile vidole vinabaki kukua ziko very dry. Ukiwa wakati wowote hauko kazini ama hauko busy, toa miguu yako kwenye viatu, wacha miguu ivute hewa. Miguu yako itaacha kunuka. Sababu hii harufu inaweza ikabadilisha the smell of your body, the odor. Wherever you sit, wherever you are, mahali popote penye una move, hiyo harufu inasababisha watu wanakuwa uncomfortable. Hata we mwenyewe unakuwa uncomfortable. You are not even comfortable with yourself. Ile harufu inakufanya unakuwa hauwezi tulia, my friend. My advice to you, just do whatever I've told you and you will thank me later. See you in the next video.